Ninaitwa Tegemea Champanda nikiwa hapa Reading nchini Uingereza. Nasikiliza Morning Star Radio kupitia tovuti ya www.morningstarradio.or.tz. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Endelea kusikiliza Morning Star Radio, sauti ya matumaini. Ninayo furaha kuungana nawe mdau na mpenzi wa muziki wa Injili katika makala yetu ya leo ambayo ni ya 63 ndani ya mfululizo mzima ule wa makala hizi za kimuziki. Pamoja nawe ni mimi Tegemea Champanda ambaye ni mjoli wako, nikikukaribisha kwamba tuwe sote. Mazungumzo yetu ya leo yamejikita zaidi katika vipengele vitatu vya filosofia ile ya muziki wa Mwadventista Msabato. Tunaongelea kanuni ya 3, kanuni ya 4, pamoja na kanuni ya 5, chini ya kile kipengele wanachokisema kwamba muziki anaopaswa Mkristo kufurahia au muziki anaopaswa Mkristo kusikiliza. Sasa tukianza na ile kanuni ya 3. Kanuni ya 3 imetoa sifa za muziki wenyewe na wamegusia kitu fulani, wamegusia vitu kama vinne hivi. Wamesema kwanza unatakiwa huo muziki uwe na ubora. Halafu cha pili, uwe na uwiano. Cha tatu, uwe muziki unaofaa, ile wanasema appropriateness, appropriateness. Na cha nne ni uwe na uhalisia, ile wanasema authentic, uwe na uhalisia. Sasa unakuta kwamba muziki, unajua, huwa unakuzia hali fulani, huwa unakuzia hali za kiroho, hali za kisaikolojia, hali za kijamii na pia hali za kiakili. Unaona hivyo viasili vinne. Hapo ndicho kitu kinaongelewa hapo katika hiyo kanuni ya 3. Kanuni ya 4 inaendeleza zile sifa za muziki ikisema kwamba muziki huo unajua huwa una ushawishi. Sasa una ushawishi kivipi? Una ushawishi katika akili pamoja na katika hisia za watu. Naona hizo ndio athari zake. Na athari zake wanasema kwamba kuna ina athari chanya, ina impact, ina athari chanya katika miili yetu. Kama wengine utasikia wanasema holistic, hiyo ndio impact yake. Sasa hiyo ilikuwa ni kanuni ya 4. Kanuni ya 5 inasema kwamba muziki huwa unafunua ubunifu. Huwa unafunua ubunifu na huo ubunifu unajitokezaje? Huo ubunifu unajitokeza pale huwa tunaangalia au tunasikiliza. Kwanza mtu amechagua melody gani? Halafu ile melody anaiwianisha vipi na harmony? Naona ile uwiano wa sauti anauanisha vipi? Na utakuta kwamba umaridadi tunauona pale katika ubunifu wake anapochukua melody na anaweka pale. Sasa kuna kitu cha tatu ambacho ni rhythm. Rhythm pia unaangalia kwamba sasa huyu mtu anapokuja kumalizia kuchukua rhythm anauanisha vipi melody pamoja na harmony. Unajua kwa wale tuliofuatana nao katika ile makala ya 62 tulianza kuona mambo kadhaa yanayohusiana na utengenezaji wa video za muziki hizi wa Injili. Na kama utakumbuka, kwa wale ambao tulikuwa pamoja, tuliangalia kwamba kuna, ili video yako iweze kuwa na viwango, kuna vitu ambavyo unapaswa kuviangalia, kuna maamuzi fulani unapaswa kuyazingatia. Unaona? Sasa umeona hizo kanuni tatu ambazo tumekuwa tukizigusia hapo juu, ile ambayo nani Mkristo anapaswa awe anavizingatia ili kuongeza ile furaha yake, kuongeza ule umakini wake katika kusikiliza. So nakumbuka tumesema mambo ya ubora au viwango, halafu uwe na uwiano mzuri, uwe wenye kufaa na usilete yale maswali maswali katika uhalisia wake, ile authentic. Yeah? Sasa natamani tuangalie kidogo japo kwa ufupi vitu ambavyo vinajenga mziki wa Injili wenye viwango katika hii tasnia ya media. Hizi tasnia ya habari hii.
Naposema hapo tunaongelea hasa kwenye mambo haya ya santuri za nani? Santuri za muziki pamoja na video. Ninaomba kidogo uangalie kielezo fulani hapa. Nitakuonyesha kielezo fulani kifupi cha watoto wakiwa wanacheza. Okay? Natamani ufuatilie kwa karibu sana namna video hiyo inavyoanza, inavyoendelea pale katikati. Angalia kuna nini pale katikati na inavyomaliza au inavyomalizikia kule mwisho. Bila shaka nadhani tutapata hapo kitu fulani, tutapata msingi mzuri sana pale tutakapoanza kuongelea vitu vikubwa vitatu ambavyo natamani tuweze kuviangalia kwenye hizi CD na video. Hivyo vitu ambavyo nataka tuviangalie hivi karibuni au katika makala hizi kadhaa zijazo ni namna tunavyoweza kutengeneza simulizi katika hizo audio na video. Unaona? Hicho ni cha kwanza. Halafu cha pili nataka tuangalie kwamba namna gani tunaweza kutoa hiki tunakiita story au kutoa kisa katika miziki, katika nyimbo hizi ambazo tunasema ni nyimbo za miziki ya Injili. Halafu kitu cha tatu ni nini kinachoonekana katika miziki? Unaona hii miziki ambayo tunasema au katika nyimbo zetu. Ni kitu gani hicho ambacho wanakiita plot? Haya mambo matatu natamani tuweze kuiangalia. Simulizi, jinsi tunavyoweza kutengeneza simulizi ile tunasema album au nyimbo fulani. Halafu mle kwenye album kuna kitu tunaita story. Wimbo mmoja mmoja huwa una hadithi yake, huwa una kisa chake unakitoa. Halafu tutaangalia kitu cha tatu ambacho ndicho tumekita plot. Plot ni tutavifafanua vizuri hapo mbele.
This is where they stop. This is where they reverse and go. This is the hill and those are the bridges. They go down and then they go under another bridge and then they go in the middle under the bridge. The big red bridge is. And then they go back to the stopping. And the houses, these two boys and girls, they live there in a little house that has a blue door and a red chimney. These yellow boys and girls live here in a mansion with a glass door and no chimney. And that's the forest, and those are all the trees.
Labda kutokana na muda wetu kwa sasa, hebu makala yetu hii ya leo tuweze kuishia hapa. Nikukaribishe katika makala ijayo ambapo tutavifafanua hivi vitu tuweze kuviangalia kwa mapana yake. Hadi wakati huo, Mungu aweze kuwa nawe. Karibu tena.